Na huku operesheni ya kuwatafuta madaktari waliotekwa nyara huko Mandera ikiingia siku yake ya sita, huduma katika hospitali ya rufaa ya Mandera zimelemazwa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Feisal Abdulrahman, wagonjwa wengi waliotarajiwa kufanyiwa upasuaji na madaktari hao wamekosa huduma hiyo muhimu.
Katika hospitali ya rufaa ya Mandera tunakutana na mzee Isaka Abdullahi aliyesafiri takriban kilomita 240 kutoka mji wa Elwak kuleta mtoto wake mchanga anayehitaji upasuaji wa dharura.
Tangu siku hiyo tulipokuja hapa, tulikuta hali ni mbaya. Tunasikia daktari wale ambao tulikuja kuwafuatilia na kwamba hawako katika mji wa Mandera.
Baadhi za rekodi ambazo tumezipata kwa mmoja wa ofisi ya madaktari hawa wa Cuba ni kwamba mmoja wa madaktari hawa Landy Rodriguez angeweza kufanyia upasuaji zaidi ya wagonjwa watano na kuwaona zaidi ya wagonjwa 10, lakini kwa sasa huduma hii umelemazwa. Kwa wengi walikuwa wakisafiri hadi Nairobi ili kutafuta huduma hii maalum. Wanakumbuka jinsi gharama ya upasuaji ulikuwa umepungua wakati madaktari hao walikuja mjini Mandera.
Sisi ni zamani tunaenda hospitali kubwa kubwa kama Nairobi. Sasa lakini siendi huko. Daktari wetu iko hapa, tunakuja, tunasaidia sisi, hata watu kadhaa mingi sana amesaidia.
Hali ni vile vile kwa wagonjwa wengine wakiwemo walemavu ambao wanasema kuwa hali ya afya yao na wengine wengi itakuwa katika njia panda iwapo madaktari hao wataendelea kushikwa mateka na magaidi hao.
Hao wadaktari mpaka saa hii wanafanya surgery kwa watu wote, si disabled, si wazee, si mama.
Wakuu wa hospitali hiyo wanafanya kila juhudi kuona kuwa wale waliofaa kuhudumiwa na madaktari hao wametibiwa kiasi kinachowezekana. Feisal Abdulrahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Mandera.